Niseme hivi, katika siku njema ya leo Mungu anakwenda kuzungumza na sisi ujumbe ambao unakwenda unakuwa na kichwa kinachosema uweza wa hekima, uweza wa hekima ya Mungu kwa ajili ya mafanikio ndani ya ulimwengu tunaoishi. Uweza wa hekima ya Mungu, uweza wa hekima ya Mungu kwa ajili ya mafanikio katika ulimwengu tunaoishi. Katika ulimwengu tunaoishi huu Mungu ambao ametupa, kila mtu anatamani au anafurahia mafanikio, na kila mtu anasononeka pale ambapo hafanikiwi jambo fulani, kwa sababu iko kitu cha mafanikio ni Mungu alikikusudia tangu mwanzo. Kwa mwanadamu haijalishi umri wake, haijalishi nafasi yake, akifanya jambo ambalo halifanikiwi anaumia na kusononeka. Hata mtoto mdogo anaweza akawa kuna kitu fulani anakitengeneza, anakipanga panga, ikawezekana cha kitoto, lakini baadaye labda kikaharibika, unaona analia. Analia. Kwa nini analia? Kwa sababu ile kiu ya mafanikio au ile namna ya mwanadamu kutamani kufanikiwa imewekwa ndani ya mtu, imewekwa ndani ya mtu. Kwa hiyo ni kitu cha asili. Kuhitaji mafanikio ni kitu cha asili. Lakini katika safari ya maisha pia tunaweza kufanya vitu visifanikiwe. Tunaweza kufanya vitu visifanikiwe. Lakini ziko sababu, ziko sababu. Yaani mtu anapofanya jambo lolote alafu anakuwa afanikiwi, haiwezekani kwamba hakuna sababu. Kuna sababu ambayo inafanya mtu asifanikiwe. Na leo tutakwenda kuangalia somo hili, litatusaidia sana katika safari yetu ya ambayo tumepewa kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu ili afanikiwe. Kwa hiyo inapotokea atufanikiwi, kuna sababu, kuna sababu. Sasa tukiangalia kwa habari ya mafanikio, kwamba mafanikio au anguko la mtu yoyote au kutofanikiwa kwa mtu yoyote kunatokana na, kunasababishwa na maamuzi ambayo ameyafanya. Kunasababishwa na maamuzi. Kwa mafanikio au anguko la mtu linatokana na maamuzi ya mtu. Sasa hekima inapoingia ndani ya mtu, hekima inamwezesha mtu katika kufanya maamuzi yanayofanikisha. Hekima inamwezesha kufanya maamuzi yanayofanikisha. Kwa hiyo ile kwamba mtu amefanya maamuzi kwa hekima, ni lazima afanikiwe. Ni lazima afanikiwe. Sasa kuna watu wengine wanasema kwamba ili ufanikiwe lazima uwe na maarifa. Uwe na maarifa ya jambo unalofanya, ulijue. Unaweza kuwa unalijua jambo lakini unakijua iko kitu ambacho unakifanya vizuri kabisa, lakini usifanikiwe. Kwa sababu maarifa na hekima, kila kitu kina nafasi yake. Tutakuja kuona huku mbele. Tutakuja kuona huku mbele. Na tukianza kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Anaposema kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, anamaanisha nini? Anasema kwamba unaweza ukawa na neno la Kristo ndani yako, unaweza ukawa na neno la Kristo ndani yako, lakini namna ya kulitumia au namna ya kuendana nalo, maana yake kwamba umeliingiza neno la Kristo, lakini hekima yani kuna namna fulani hekima ile usiweze kulitumia lile neno katika hekima. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kusikia mafundisho sawa, lakini namna ya kutumia yale mafundisho, kwamba inawezekana amefundishwa kwa habari ya nguvu za Mungu, lakini namna ya kuzitumia zile nguvu za Mungu asizitumie kwa hekima. Yaani wewe kila sehemu anaweza sehemu nyingine ambayo wakati mwingine inahitaji akili, Ambayo kulingana na mazingira yale unakuta ana apply kitu ambacho. Kwa hiyo ile kwamba una neno la Kristo ndani yako, kuna neno la Kristo ndani yako, kuna namna fulani pia inahitaji hilo neno pia, hilo neno linapoingia ndani yako, unapoli apply, unapolitoa, unalitoa katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hekima ni nini? Hekima, naposema hekima kwanza, hekima ni uwezo. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa katika kufanya maamuzi ili kusababisha matokeo yanayompendeza Mungu kwanza na wanadamu pia katika kila nyanja. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ili kuzalisha matokeo yanayompendeza Mungu kwanza na wanadamu pia. Yaani unaweza ukiwa na maarifa fulani, ukiwa na knowledge fulani, alafu ukawa na uwezo kutumia yale maarifa katika kuzalisha matokeo yanayompendeza Mungu na wanadamu. Tunasema huyu mtu nini? Ana hekima. Na wakati mwingine kuna watu wanafanya vitu, piano unaweza ukaendelea kuni unaweza ukafanya kitu au unaweza ukafanya jambo lakini ukawa umewapendeza tu wanadamu, umewapendeza wanadamu, lakini mbele za Mungu ikawa sio kitu kinachokubalika mbele za Mungu. Sasa hatuwezi tukasema kwamba huyu mtu kwa sababu amefanya kitu kimewapendeza watu, huyu mtu amefanya kwa hekima. Kwa hiyo cha kwanza lazima standard ya hekima iwe ni Mungu mwenyewe. Iwe ni Mungu mwenyewe. Kwamba nina maarifa fulani, yale maarifa ninavyoyafanya yanakuwa ile namna ya utendaji kazi wangu unakuwa haupingani na neno la Mungu. Haupingani na neno la Mungu. Kwa sababu kumpendeza Mungu maana yake ni kwamba nini? Ni kuenenda sawasawa na neno lake. Kumpendeza Mungu. Tunaposema kwamba unataka kumpendeza Mungu, maana yake kumpendeza Mungu simply ni kwamba kufanya sawasawa na neno lake. Kwa hiyo tukitaka tumpendeze Mungu, lazima tujue Mungu anatutaka tufanye nini. Kupitia nini? Kupitia mafundisho, kupitia maandiko. Na kwa hiyo hekima ni uwezo. Sasa uwezo huu tutakuja kuona kuna namna gani tunaweza tukapokea hekima, namna ya kupokea hiyo hekima. Lakini kabla ya kuendelea, tuangalie kwanza aina za hekima. Kuna aina za hekima, kwa sababu hekima ni neno pana. Ni sawa sana tunasema kwamba kuna ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika, kuna Mungu, kuna ibilisi. Yaani wote wapo katika ulimwengu wa roho, katika namna ya rohoni. Na kwa hiyo tunaposema hekima, hekima ni neno jeno, lakini huku kwenye kichwa chetu tunasema ni hekima ya Mungu. Lakini lazima tuone hekima zingine ili nini? Itusaidie kutofautisha kati ya hekima ya Mungu na hizo hekima zingine. Aina ya hekima inategemea na chanzo cha hayo maarifa. Kwa sababu hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo. Sasa tutadefine vipi au tutaelezea vipi kwamba hii hekima imetoka wapi? Tutaangalia aina ya yale maarifa ambayo yanakuwa applied. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hekima ya Mungu ambayo ndo somo hili linazungumza. Kuna hekima ya Mungu, lakini pia kuna hekima ya mwilini. Kuna hekima ya mwilini au ya dunia hii. Alafu ya tatu kuna hekima ya Ibilisi. Sasa hekima ya Mungu kwa ufupi, hekima ya Mungu lazima hilo neno au hayo maarifa yawe ni yenye kumpendeza Mungu, kwa maana kwamba yasikiuke neno la Mungu. Na hekima ya Mungu Mungu ameifunua zaidi kupitia Kristo. Ameifunua zaidi kupitia Kristo. Na Tukiangalia hekima ya dunia hii, kwa mfano hekima ya dunia hii, nitaelezea tu general alafu tutakuja kuenda kwenye maandiko. Hekima ya dunia hii au ya ulimwengu huu, kwa mfano kuna hekima ya biashara, kuna hekima ya katika elimu. Unaposoma elimu hizi zifomo, kuna namna fulani ambavyo yale maarifa, kuna maarifa fulani tunaweza tukayasikia yale maarifa, alafu yale maarifa yanatuhekimisha katika kufanya maamuzi katika namna ya ulimwengu huu. Kwa mfano mtu ambaye amesoma labda masuala ya medical, au mtu ambaye amesoma masuala ya kibiashara, au mtu amesoma masuala ya kwenye vitu vyote vya kielimu, academic tunasema. Mtu wa namna hiyo, maana maamuzi atakayoyafanya pia anaweza akategemea namna alivyofundishwa, yani namna alivyofundishwa. Kwa hiyo tunasema huyu mtu anatumia hekima, kwa sababu kuna watu katika ulimwengu hawamwamini Mungu kabisa, lakini wanaoperate katika hekima ya dunia hii, wanaoperate katika na wanafanikiwa. Kuna wafanyabiashara, kuna watu wanaofanya nini kwenye tasnia mbalimbali kama tasnia za tiba, madaktari, mainjinia. Kuna ambao hawamwamini Mungu kabisa, lakini wanatembea na hekima ya dunia hii katika kufanikisha vitu vya dunia hii. Na hii hekima ya Ibilisi, hekima inayotokana na Ibilisi ni uongo na udanganyifu. Tunapoona uongo, hila, udanganyifu, hiyo ni hekima ya Ibilisi. Kwamba hekima ya Ibilisi inakusaidia kutrick, kwamba unaweza ukazungumza uongo katika namna ambayo ikakubalika. Kwa hiyo kuna hizi hekima tatu. Sasa tunaanza kwenye maandiko. Tuanze kwenye hekima ya kibinadamu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Matendo 7:22, anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari katika maneno na matendo. Musa akafundishwa, alikuwa anamrejea Musa. Alikuwa anamrejea Musa namna ambavyo, kwa sababu wakati wanahubiri injili katika kipindi kile, mitume walipokuwa wanahubiri injili ilibidi waanze kufunua kuanzia kwa Musa. Yaani walikuwa wanaanzia kwa Adamu, wanakuja kwa Ibrahim, wakati mwingine wanarejea kwa ili kumfunua Kristo kwamba ndiyo. Lakini sasa hapa walipokuwa Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari katika maneno na matendo. Tunaona alifundishwa hekima ya Wamisri. Maana hekima yaliyofundishwa ni hekima ya kibinadamu. Na akawa nini? Anasema akawa nini? Akawa hodari katika maneno na matendo. Kwa hekima hiyo hiyo ambayo alifundishwa na Wamisri. Kwa hiyo kuna hekima ya kibinadamu ambayo katika jamii pia unaweza ukawa katika jamii fulani ukafundishwa namna ya kuenenda katika namna ile, ukawa hodari katika namna ile, maana maamuzi utakayofanya Kwa hiyo ni hekima ya kibinadamu. Lakini tunapoangalia pia hekima ya kibinadamu, kuna kitu kinaitwa mshasikiaga mambo ya saikolojia. Kuna watu wanatumia saikolojia kwamba anakusikiliza, alafu kuna namna fulani wame study au wame tafiti tabia za wanadamu, kwamba mwanadamu akiwa anaenda hivi anaweza akawa na matatizo fulani kulingana na kesi au kulingana na idadi ya matukio ya watu ambao wanaenenda katika namna hiyo. Kwa hiyo wanaangalia watu wenye wanaoenenda katika namna hii wanaweza wakafanya maamuzi gani. Kwa hiyo wana wastadi watu wengi, alafu wanaangalia ile idadi ya watu wengi ambao wanafanya kitu hiki, unakuta lazima wanaishia hivi au lazima watakuwa wanaongea katika namna hii. Wanakuwa wanaweka conclusion. Kwa hiyo wanapojaribu wanapojaribu kufundisha, wanakufundisha namna ya kutumia au kufanya maamuzi kwa watu ambao wanaenenda katika jamii fulani. Kwa mfano hata katika ulimwengu pengine wa kisiasa, katika ulimwengu wa wakati mwingine tunafundishwaga masuala ya kibiashara, tekniki za kibiashara, lakini wakati mwingine nyingi zimetokana na saikolojia na elimu ya saikolojia, kwamba wamestudy au wamefanya tafiti kwamba wateja wanakuwa wana tabia gani pengine wakija katika wa mjini au wa kijijini, umeona? Kwa hiyo zile mbinu unakuta wanazifundisha kwa tafiti ambazo wamezifanya. Sasa unapozi apply zile mbinu ni kwamba unatumia hekima Ya ulimwengu huu. Na bahati mbaya sana niseme, katika zama hizi tulizo nazo, hekima ya kibinadamu imekuwa ikifundishwa pia kanisani. Mbinu. Ukishaona somo linasema mbinu, mbinu za kupata wateja wengi, mbinu si za kufanya fanya nini. Yaani mbinu unakuta unafundishwa, ukiona si mtu anafanya hivi, unatakiwa uende hivi. Sasa inakuwa tena sio kuongozwa na Roho. Sababu Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Na tutakuja kuona huko moja ya chanzo cha hekima ya Mungu, cha kwanza kabisa ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu. Sasa ukishaona unatumia mbinu ambazo pengine umeziandika kwenye handout, pengine ulifundishwa na mtu fulani mbinu 5 za mafanikio za kuwa bilionea. Ukishaona unatumia mbinu ambazo umepewa, maana yake ni kwamba nini? Unatumia ni mambo ya kisaikolojia, kwamba walifanya tafiti wakaconclude hivi. Lakini katika kingdom hatutumii mbinu, tunatumia laws, tunatumia sheria. Kwenye kingdom tunatumia sheria na kanuni. Kuna sheria na kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbinu ni trick. Mbinu ni trick. Au nikisema trick ni namna fulani ya kuweza namna ya chapchap ya kuweza kujua. Lakini unapokuja kwenye kanuni na sheria, mtu anayejua kanuni na sheria ana standard. Lakini mtu ambaye anajua mbinu ni mtu ambaye hawezi akasustain muda mrefu. Na kwa hiyo saikolojia, moja ya vitu ambavyo pia hekima ya kibinadamu ni mambo ya saikolojia. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto 2, Wakorinto wa kwanza 2:4, neno la Mungu linasema hivi. Alikuwa anafundisha Paulo. Alikuwa anaelezea jambo hili. Alikuwa anasema neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hekima ya wanadamu ni yenye kushawishi akili za watu. Kwa sababu amesema kwamba maneno yangu hayakuwa ni yenye kushawishi akili za watu. Alafu huku mbele akaja kama ili msije mkatumaini au msije imani yenu ikawa katika hekima za wanadamu. Kwa hiyo kwa maana nyingine hekima ya wanadamu ina ushawishi. Yaani inakushawishi, inashawishi watu. Na ndio maana mbinu nyingi ni mbinu za ushawishi. Ni mbinu za ushawishi. Lakini njia za Mungu haziendani na ushawishi wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hiyo kitu kwamba kuna hekima za wanadamu. Hekima za wanadamu zinashawishi. Hekima za wanadamu zinaweza kutokana na society au jamii fulani. Musa alifundishwa hekima ya Kimisri ili aweze kuendana nao, na alisema alikuwa hodari katika maneno na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hekima ya Ibilisi, tunaangalia tu kwa juu kwa juu, alafu tutaenda. Hekima ya Ibilisi inazungumzwa kwenye kitabu cha Yakobo 3:15. Alikuwa anazungumza kuhusiana na hekima. Anasema hekima, alikuwa anazungumza hekima ya Mungu, lakini huku chini akazungumzia hekima, aina ya hekima ambayo anaizungumzia. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo juu, bali hii ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na shetani. Yaani kuna hapa amezungumzia hekima mbili. Hekima ya kidunia anasema na shetani. Maana kuna hekima ya kidunia ambayo tumetoka kuizungumzia, lakini kuna hekima ya shetani. Hekima ya shetani sasa, hekima ya shetani hiyo ni ya udanganyifu. Unaweza ukapewa mbinu za namna ya kufanya hila. Hila ni nini? Hila ni kweli nyingi afu unachanganya uongo kidogo katikati hapo. Kama mtu akiingia, anaingia kwa kuona ule ukweli juu, lakini akiingia huko ndani anakuta tayari ameshazama. Unaweza kuwa unafanya biashara, mtu mwingine hapa juu anapanga vitu vizuri, anapanga nyanya nzuri nzuri, lakini huko chini yani unaambia bwana, unajua ukitaka Biashara yako iendelee, kama unafanya nyanya, hapa juu weka nzuri nzuri, alafu zile za mbaya mbaya weka chini. Tayari hiyo ni nini? Umetumia hekima ya Ibilisi. Kwa sababu hekima ya Ibilisi ni udanganyifu. Kwamba nia yako nataka nifanye hiki, lakini hapa juu lazima nionekane vizuri. Hapa juu lazima niweke mambo mazuri. Au hata binti wakati mwingine kuna mafundisho ya kuja, unajua wewe binti hujaolewa, unatakiwa uvae sijui kama mama ile ni nini. Yaani kwamba sasa sio kwamba una transform nje ndani, unamwekea mazingira mtu kwamba ili ukitaka kupata fursa hii lazima ujiweke hivi. Sasa maana yake kwamba huyu mtu ataweza kajiweka kwa kuwatrick watu ili kwamba mtu akishaingia anaonyesha makucha yake. Hiyo inakuwa ni nini? Hiyo ni hekima ya Ibilisi. Hekima ya Ibilisi jamani, imekuwa ina wafanya watu waangalie vile, yaani inampendezesha mtu kwa nje. Na siku zote namna ya utendaji kazi wa Ibilisi ni namna ya ushawishi wa vitu vinavyovutia. Wa namna ya ushawishi wa vitu vinavyovutia. Kwamba anaweza akaweka kitu kwa juu kinaonekana kizuri, au fursa fulani inaonekana kwa juu ni nzuri, lakini unapoingia kwenye ile fursa inakuwa ni trick, inakuwa ni trick kwamba ndani yake ina hila, yani ukisema hila, ukisema udanganyifu, ndio vyote, kwamba kweli nyingi inachanganywa na uongo. Ukiangalia mfano wa udanganyifu, wakati Ibilisi au wakati nyoka anaongea na Hawa pale Eden. Pale Eden wakati anaongea na Hawa pale, kuna maneno alikuwa ni kweli na maneno alikuwa ni uongo. Kwa mfano alimwambia kwamba Mungu anajua siku mtakapokula mtajua, macho yenu yatafumbuliwa, mtaweza kujua mema na mabaya. Hiyo ilikuwa ni kweli kabisa. Umeona? Lakini kuna namna fulani alianza. Alisema hakika mtakufa kwa sababu Mungu anajua kwamba mtakapokula macho yenu yatafumbuliwa ni nini. Umeona? Yaani kuna namna alianza na uongo kidogo, alafu huko kote akaendelea na kweli. Unajua sisi wanadamu tuko hivi, kulikumbuka neno la kwanza, kama nikiongea maneno 20 alafu nikaanza papa, au nikaanza la kwanza kidogo nikaanza labda ukweli, alafu hapa nikaanza uongo kidogo, utaweza alafu baadaye nikaja nikaitolea maelezo mengi ya kweli kweli, ni rahisi sana kusahau ile la kwanza. Kwa hiyo sema hakika mtakufa kwa sababu anajua hivyo hivyo hivyo, akaendelea akaendelea endelea. Umeona? Kwa hiyo kilichomfanya Adam Hawa kuchukua maamuzi ni kwa sababu aliona kwamba huyu, lakini huyu anajua, mbona alichokisema kama ni cha kweli. Kwa hiyo udanganyifu ni kweli changanye na uongo. Lakini uongo unakuwa unaonekana juu juu, yani unaonekana pale juu juu kwamba anaweza kaanza huku chini uongo kidogo, alafu huku juu anashindilia na kweli. Kwa hiyo kwa sababu unaona kweli nyingi, unajua hii ni sawa. Kwa hiyo kuna hekima ya Ibilisi ambayo ni, kwa hiyo tuwe makini sana tunapofundishwa mafundisho yoyote au tunaposikia mbinu zozote ambazo zinatutaka au zinatuelekeza kwamba unajua mpendwa, ukitaka kwenda kuomba kazi sio unaenda enda tu hivi hivi. Yaani badala ya kufundishe kutransform maisha, yani kwa maana ya kwamba si kwa sababu ya kazi tu au kwa sababu ya fursa fulani. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuambia, unajua wewe unataka kufanya biashara alafu pengine unajiweka weka tu. Kwa nini asikufundishe namna tu ya kuenenda, iwe kwamba unapokuwa kwenye biashara, unapokuwa kazini, yani tayari ndo maisha yako, ndo lifestyle yako. Yaani unapoambiwa au unapopewa trick ya kufanya kwa sababu ya fursa fulani, hiyo sio hekima ya Mungu. Sababu hekima ya Mungu inapokuja katika maisha yetu ina transform, inatufanya tufanye maamuzi ambayo yatampendeza Mungu na wanadamu. Na maamuzi yanayompendeza Mungu siku zote ni yale maamuzi ambayo yana transform our lives, yana transform maisha yetu katika mazingira yote tuliyopo. Yaani sio kwa sababu ya leo hii unatafuta labda, unatafuta pengine unatafuta mchumba ndio unajiweka katika namna ambayo ni, yaani ile inakutransform moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona hekima ya Ibilisi ni ya udanganyifu.
Ni ya udanganyifu. Na mafundisho ya udanganyifu, mafundisho yenye kutufanya watu tufeki maisha yako mengi, yako mengi. Sasa tuangalie hekima ya Mungu. Tuangalie asili ya hekima ya Mungu, asili ya hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Tumezungumzia hekima ya Mungu. Na hekima kama nilivyosema, hekima ni simple au katika namna nyepesi ni kwamba tu ni ile namna ya kuweza kutumia maarifa kuzalisha matokeo ambayo yatampendeza Mungu na wanadamu. Asili ya hekima ya Mungu. Sasa kwetu sisi wanadamu, asili ya hekima ya Mungu ni Mungu mwenyewe, lakini kwa sisi wanadamu tunaipokea vipi au tunaipata vipi? Namba moja ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu, kwamba sisi tukitaka tupate chanzo au chanzo cha hekima ya Mungu, kwanza kabisa ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapotuongoza, Roho wa Mungu anapotuongoza katika kila namna, anasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Ina maana kwamba tunapohitaji hekima ya Mungu, tunapohitaji kufanya maamuzi ambayo yatampendeza Mungu na wanadamu, tunahitaji nini? Tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Na katika hili kusoma kitabu cha Waefeso, 1:17, anasema na Mungu Bwana wetu, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ya ufunuo ni roho gani? Sababu roho ni mmoja tu. Hakunaga roho sijui tunapokea maroho wawili. Roho yule yule. Kwamba alikuwa na Paulo alikuwa anasema kwamba awape nini? Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, anapokuwa ndani yetu tayari ni roho wa hekima. Yaani tayari anapokuwa ndani yetu ndo roho wa hekima. Yaani tayari ni roho ya hekima. Roho ya hekima tayari iko ndani yetu. Kwa hiyo tukitafuta hekima ya Mungu haiko huko mbali, tayari iko ndani yetu. Yaani tuelewe kwamba mimi nina hekima yote ya Mungu ndani yangu. Yaani uelewe tu kwamba ukitembea katika jambo lolote ujue kwamba mimi nina hekima ya Mungu ndani yangu. Nina hekima ya Mungu ndani yangu, lakini pia nina roho wa ufunuo ndani yangu. Kwamba kuna mambo mengine ambayo yamefichika. Kwa sababu ufunuo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kimefichika katika namna ya ufahamu. Alafu kile kitu unakielewa katika namna ya ufahamu pia. Kwa sababu ufunuo ni nini? Ufunuo ni kitu ambacho kimefichika katika namna, kinaweza kuwa tunakiona kila siku, lakini ile namna ya kuweza kukifahamu, yani kukielewa, pale ndo nasema huyu mtu amefunuliwa. Kwamba tunaweza leo hii unaweza ukawa kuna mistari fulani unaisoma kila siku, unasoma habari fulani unaisoma, lakini kuna namna fulani ambapo Mungu anafunua ile habari katika namna nyingine, katika maelekezo mengine. Japokuwa maandiko ambayo tunayasoma kila siku, ile habari iliyoandikwa inakuwa imeandikwa kulingana, yani kuna target, kuna maana ambayo imekusudiwa tangu mwanzo. Lakini Mungu anaweza akakufunulia kupitia ile habari. Kuna namna fulani anaweza akazungumza na wewe personally kupitia habari ya kwa sasa inakuwa ni roho wa ufunuo. Kwa hiyo tuelewe kwamba Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu ni hekima yote tunayohitaji katika maisha haya. Yaani anaweza akatupa hekima yote tunayohitaji katika maisha haya. Kwa hiyo tunapohitaji kufanikiwa, ule ushirika wetu na Roho, ile kuelewa kwamba Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ana hekima yote ninayohitaji, ana package yote ninayohitaji, ile kuelewa. Ina maana tunapopita wakati wa maamuzi, inabidi tumruhusu Roho Mtakatifu. Tumruhusu Roho Mtakatifu. Tunamwambia Roho Mtakatifu, hapa nafanyaje? Ili naamua vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wakorinto Korinto wa kwanza 1:30 anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utukufu na utakatifu na ukombozi. Aliyefanywa kwetu, anasema nanyi mmepata kuwa katika Yesu Kristo, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Katika hili hapa bado naendelea kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alisema hivi kwamba atatuletea msaidizi, maana msaidizi ambaye Baba atampeleka, atatukumbusha yale yote ambayo alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba atawakumbusha yale yote niliyowafundisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu maana yake nini? Ananena shauri la Kristo au anamfunua Kristo ambaye ndiye amezungumzwa kwenye neno hili kwamba ndiye hekima, ndiye hekima yetu. Kristo ndiye hekima yetu. Anasema aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Yesu alipokuja ulimwenguni, alipokuja Yesu ni hekima itokayo kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu anayetusaidia anasema anatukumbusha yale yote ambayo Kristo ameyabeba, kwa sababu Kristo ni neno la Mungu ambalo limedhihirishwa katika mwili. Kristo ni neno la Mungu, au Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja kama mjumbe au kama barua au kama neno la Mungu ambalo limekaa ndani ya mtu. Kwa hiyo tunapomsikia Yesu tunasikia ujumbe au tunasikia, tunapoangalia maisha ya Yesu tunajua namna ambavyo Mungu alivyo, kwa sababu Mungu hawezi akujifunua tangu mwanzo, kwa maana ya kwamba hakuna namna ambavyo mwanadamu anaweza akamuona Mungu. Lakini kwa sababu Yesu alitoka kwa Mungu akaja katika mwili, tunapomwangalia Yesu, tunapoangalia maisha yake anavyoenenda, maana yake ni kwamba tunajua namna ambavyo alivyo Mungu. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema kwamba ninalo nilisema mimi au nilitendalo, hakuna ambalo ninalolifanya au ninalolisema ambalo halijatoka kwa Baba. Kwa hiyo tunapomwona Yesu ndio picha halisi ya Mungu alivyo. Ndio maana anasema yeye ni neno la Mungu. Yeye ni neno la Mungu. Kwamba ukitaka kujua Mungu alivyo, ukitaka kujua mawazo ya Mungu, ukitaka kujua namna ambavyo anatuwazia Mungu, msikilize Yesu, angalia Yesu alivyoenenda. Kama Yesu aliponya watu, maana yake ni kwamba Mungu anatuwazia watu tuwe na afya. Kama Yesu aliwalisha watu wenye njaa, maana yake Mungu anatamani watu wawe na wasiwe na nini, wasipatwe na njaa. Kama Yesu alitenda miujiza, asema kuna wakati mwingine kuna namna fulani aliwaona watu wanaenenda kama kondoo, asema wasio na mchungaji, akawaonea huruma. Tunasema aliwaonea huruma. Yesu aliishi katika namna ya kibinadamu, lakini ile namna alivyoenenda ni namna yote, ni namna ambavyo alivyo Mungu. Kama aliona huruma, kama aliwapa watu mahitaji, kama alishughulika na watu na maisha ya watu, maana yake ni kwamba ni vile vile ambavyo Mungu alivyo. Ni vile vile ambavyo Mungu alivyo. Kwa hiyo tukimwangalia Yesu tunamjua Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu ambayo imeshuka kwetu. Ndio hekima ya Mungu ambayo imeshuka kwetu. Kwa hiyo kuna namna tunaweza kujifunza hekima ya Mungu katika namna nyingi. Lakini tunapomwangalia Yesu Kristo kwamba katika maamuzi yote tunayofanya unaweza ukajiuliza swali hili, hivi angekuwa Yesu angekubaliana na uamuzi huu ambao unataka kufanya? Yaani hapa ndo tungekuwa tunapanga na Yesu kwamba bana, hebu tuamue jambo hili. Hebu nifanye jambo hili, niamue jambo hili ili. Sasa unaweza ukapima katika standard ya Kristo kwamba hivi ningekuwa na Yesu hapa, ili jambo hili ningeamua katika staili hii, ningeamua katika staili hii, au ningeamua maamuzi gani? Kwa sababu ukiwa na Yesu, Yesu hakuna sehemu ambapo alifanya trick kwamba alikuwa anafanya huku ili kwamba wavute watu.
Anaonekana pengine, unajua kuna namna fulani pia hata sasa hivi kuna namna tunatumia hekima ya dunia hii katika kanisa. Unaambiwa ukitaka watu wajae, leta wanamuziki ambao wana trend. Hiyo ni hekima ya ulimwengu huu. Yaani hauongozi na roho, ila unatumia trick kwamba unajua trick iko hivi kwamba naweka hapa kitu kizuri juu ili kwamba watu waingie. Watu waingie. Na tumeona mara nyingi kwamba tunaandaa jambo, lakini namna ya watendakazi pamoja nasi, namna ya kuwa na watendakazi pamoja nasi ni jambo zuri kabisa. Lakini maamuzi yale ambayo umeyafanya kwa kuwa nao watendakazi yanaweza yakawa yakabadilisha maana. Yakabadilisha maana. Kwamba kuwa na watendakazi pamoja nami ni jambo zuri kabisa, kwamba tumeandaa event, kuna watu ambao tunatamani tu, inabidi tumuombee Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tukusanye watumishi ambao tuna neno au unataka kuzungumza na watu hawa kupitia wao. Lakini kuna namna tunaweka kwamba tunakaa mezani, bana nani anaye trend? Wakati mwingine tunatumia hata hizi nasema ni hizi charts za kwenye sema za kwenye wakati mwingine billboard, wakati mwingine kwenye hizi online platform, unaenda Boomplay, unaangalia Spotify, nani ana trend sasa hivi, nani ana viewers wengi. Una select kulingana na nini? Sasa ile maana yake ni nini? Unatumia trick kwamba wewe hauamini juu ya kile ambacho Mungu anataka kusema na watu. Unaamua kutumia influence kwamba nikimleta huyu watu watajaa. Watu watajaa. Sawa, inaonekana ni nzuri na kweli mtumishi ataalikwa, atakuja, atahudumu na watu watakuja, lakini wakitoka pale utaona kwamba walichotoka nacho ni kile ambacho ulikiweka kuwa cha kwanza, kwamba niliweka watumishi fulani wakija, kwa hiyo wakitoka pale, sasa jamaa anakamua anaimba kweli kweli. Ndio story ambayo itabaki mjini. Bana leo nimemuona mtumishi fulani, bana mwimbaji fulani leo nimemuona, nilikuwa sijawahi kumuona kabisa. Ule ujumbe hamna tena, haupo. Kwa nini? Kwa sababu waliopanga, waliokaa wakadraft, waliangalia kwamba sasa tumweke fulani na trend kwenye chat. Tena wanamweka katika ile poster, wanamweka, wanampa picha likubwa kuliko hata ule ujumbe. Yaani unakuta mtu labda kama ni mwimbaji au whatever, anakuwa na kuliko hata pastor ana kipicha kidogo kimekaa hivi kimesikitika. Lakini picha mimi sio issue. Ila ujumbe, ule ujumbe ambao Mungu anataka kusema na watu ndio kitu cha muhimu zaidi. Ndio kitu cha muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo trick hizi, hii hekima ya ulimwengu imeingia kwenye kanisa. Wakati mwingine watu tunakaa tunasema ukitaka uweke unanilio watu wajae. Watu tunaangalia watu kujaa. Ukitaka watu wajae, lazima sijui wakati mwingine uweke wasema kuna maneno fulani ambayo tayari tushakariri kama ya waganga wa kienyeji yale. Unajua waganga wa kienyeji, ukienda kwenye vibao vya waganga wa kienyeji, vibao hivi kwenye minara, utasikia anayetafuta kazi, anayetafuta sijui mchumba, sijui nyota, sijui nini. Yaani kuna vitu tunavitumia kwamba tunajua watu, ukisema habari ya kazi leo hii kwamba bana kuna maombi ya kupata kazi hapa. Believe me, watu wanatafuta kazi. Watu wanatafuta kazi, ndio? Watu wanatafuta ajira. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema hebu ngoja nikajaribu na huko. Mimi siku moja niko kwenye gari siku moja kwenye daladala. Nasikia watu walikuwa wanazungumza, aisee bana tunataka tuende Dar bana kwa mtumishi fulani. Kwa sababu tumezunguka kwenye mahospitali yote, tumeenda popote tunapo, ikashindikana. Sasa hebu ngoja tukajaribu na huku, maana tunasikia kwenye matangazo kwamba watu wanapona. Tunasikia kwenye matangazo watu wanapona. Kwa hiyo sema tukajaribu na huku. Tukajaribu na huku. Na yale matangazo kweli yamejaa ushawishi. Yamejaa ushawishi. Yamejaa ushawishi kwamba kila anayeumwa atapokea uponyaji. Kila sio nini, haiwezekani kila. Haiwezekani. Kwanza ukishaona neno kila, yaani ujue hapo ni trick, kwa sababu Mungu anamponya mtu sawa sawa na imani yake. Sasa mtu kila anayeumwa atapokea uponyaji. Wewe huyo mtu anayekuja ana hiyo imani ya kumfanya Mungu ateremshe uwezo wake wa kumponya. Kwa sababu tukishasema kila, maana mtu atakuja pale, atakuja Alafu ataondoka hivi hivi, atasema nyie wote ni. Lakini kilichosababisha ni nini? Ni tangazo ambalo limejaa ushawishi. Limempromise, limemwahidi kwamba kila atakayekuja. Lakini kiuhalisia hata Yesu mwenyewe alikuwa anasema imani yako imekuponya, si ndio? Bwana anambia imani yako imekuponya. Na kama hivyo nilisema wakati mwingine watu wanaweka watu ambao wana. Sasa neno hili linapokuja kwetu, linatutahadharisha na namna ya mialiko pia. Wakati mwingine tunaendana na staili za ulimwengu huu. Kwa sababu kama katika ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa matangazo. Kwenye ulimwengu wa matangazo, kwa ambao wanafanya matangazo, unahitaji labda tangazo lako liwaende watu wengi. Ukimweka mtu maarufu pale ambaye anajulikana sana, ukimweka pale juu, akatokea tu hivi, watu watakuwa na attention. Kumbe anachokitangaza ni kitu cha tangazo tu la nini, si ndio? Sasa hiyo ni trick ya ulimwengu kwamba unamtumia huyu mtu kwa ajili ya tangazo, kwamba akitokea pale amesimama hivi, watu watakuwa na attention kwa sababu wanamjua, si ndio? Kumbe anatangaza pipi, kumbe anatangaza juice, kumbe anatangaza, kumbe amna ajenda nyingine. Sasa hiyo ni trick ya sasa. Tukishaenenda katika namna hiyo, kwa sisi waamini ni hatari, ni hatari, kwa sababu kuna ambao watakuja alafu baadaye watalitukana jina la Mungu wetu. Kwa hiyo kuna namna pia ya kuenda katika hekima. Yaani kuna namna ya kuenda katika hekima ya Mungu. Vya Mungu vinahitaji hekima ya Mungu. Yaani huwezi ukatumia trick alafu ukasema kwamba umetumia hekima ya Mungu. Hapo umetumia hekima ya ulimwengu. Umetumia hekima ya ulimwengu. Kwa sababu hata Yesu kipindi kile kwanza hakuwa na matangazo kwamba au hakuwa anajitangaza. Njoeni wote mnaone nini? Watu walikuwa wanamfuata. Na alikuwa akimfuata yeye, assignment yake kubwa alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha. Akishafundisha ndio watu anawaponya na watu. Na niamini kuambia kwamba sio kila alikuwa anaenda, alikuwa anamfuata pale Yesu kwamba kila alikuwa anapona. Yule ambaye alikuwa ana imani. Ana imani. Ndio maana alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana tunapofanya huduma, ni muhimu sana tunapokuwa na nia ya kuwa ni watumishi wa Mungu. Tuzingatie hii kitu. Tusitumie mbinu za kibinadamu. Tusitumie mbinu za kibinadamu katika ya Mungu. Bali ni kwamba tunakuwa tunamsaidia Mungu. Lakini ni muhimu katika kila jambo ambalo tunaliamua turudi kwa Roho Mtakatifu. Tumwambie Roho Mtakatifu, hapa nafanyaje? Hivi ni nani na nani ambaye katika hili wanaweza waka. Wakati mwingine Mungu alipokuwa wa ajabu, wakati mwingine Mungu alipokuwa wa ajabu, unaweza ukaandaa mkutano akakwambia ushirikiane na watu ambao pengine hata hawajulikani. Hata hawajulikani. Yaani hakuna mtu anayewajua. Akamwambia bana huyu na huyu na huyu na huyu, nenda naye mkafanye hiko ambacho unakifanya. Ndio namna ya Mungu ya kutenda kazi. Wakati mwingine kuna namna fulani tumeshafundishwa kwamba unajua ukifanya biashara hivi ili usipate hasara hapa jiweka hivi na hivi na hivi. Lakini ile namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza, anakuongoza katika namna ambayo ni sahihi au katika namna ambayo ni ya kweli. Alafu unakuta, unajua kuna mimi binafsi kuna siku moja nilienda sehemu moja nikakuta kuna walikuwa wanauza ndizi, ndizi za kuiva. Kuna ndizi ambazo kidogo zilikuwa hizi zinakaa kama zikikaa mpaka kesho, akikaa nazo mpaka kesho, kwa sababu anauza jioni kwa jioni, zinaweza zikawa zimeharibika zaidi. Yaani zilikuwa hazijaharibika lakini zilikuwa katika, alafu kulikuwa kuna ambazo zimependeza pale, zimeng'aa. Nikafika pale nikataka nichukue zile zinazong'aa. Nikazichukua kabisa hivi. Ila nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia chukua hizi kwa sababu ukimwacha huyu mama anauza ndizi na hizi hapa, kesho zitaharibika, atapata hasara. Umeona? Lakini katika namna ya kibinadamu mimi ningehitaji kitu kizuri, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu akaniambia chukua hizi hapa kwa sababu hizi zita. Tena nilipochukua hivi nikamrudishia. Nikamwambia hizi bana zikikaa hizi mpaka kesho zitaharibika, nipe hizi hapa.
Akaniambia asante mwanangu, asante mwanangu. Yaani akastaajabu. Lakini ni namna nini? Ni namna ya sometimes kuobey, unamsikia Roho Mtakatifu. Katika namna ya kibinadamu unaweza ukachagua ndizi ambazo unaweza hizi zikikaa mpaka kesho. Kwa sababu mimi nilikuwa najua hizi tukienda nyumbani hizi zitaliwa, zitaisha. Lakini huyu mama akienda kiziwa kwenye tenga hawezi kula na watoto wake siku, kwa sababu hili ni biashara, si ndio? Kwa hiyo maamuzi ambayo unaongozwa na Roho ni tofauti. Hayaangalii mara nyingi binafsi, hayaangalii ile interest binafsi, au hayaangalii matakwa ya watu. Yanachoangalia ni lile kusudi la Mungu. Inawezekana yule mama alikuwa anaomba pale, sema hivi hizi ndizi sijui nitamuuzia nani, Mungu nisaidie. Kuna siku moja pia nilikuwa napitaga mara nyingi, wakati mwingine natoka usiku, nikapita sehemu moja hapo nikakuta saa 5, saa 5, wakati nilikuwa saa 5 usiku, nikamkuta mama ana mapapai mabeseni mawili, yani mapapai. Nikapita kabisa nikaenda mbele nikasema lakini nikasema hivi yule mama pengine hata hana nauli. Nikarudi nikachukua papai saa 5 usiku. Sasa nikajiuliza kwamba huyu mama ana mabeseni mawili sasa hivi saa 5 usiku na bado amekaa pale, amekaa ana hope. Sasa nikasema, nikasikia tu ndani, nilipita kabisa, nikarudi na papai saa 5 usiku nyumbani. Lakini nini? Ni namna ambavyo nilisikia. Inawezekana yule mama alikuwa anaomba. Kwa hiyo namna ya maamuzi ambayo unaongozwa na Roho ni maamuzi ambayo ni ya hekima na yanampendeza Mungu na wanadamu. Inawezekana yule mtu ambaye nimemfanyia pale, nimefanya vile, atafurahi, atamtukuza Mungu. Pengine alikuwa anaomba, Mungu namshukuru, nakushukuru kwa ajili ya hichi. Au pengine wale watumishi ambao pengine unajua wakati mwingine tunaangalia trending, tunaangalia chat. Lakini unaweza ukamtumia Mungu akakuelekeza ushirikiane na mtu ambaye pengine hana, tunasema kibinadamu sasa hapa, hana jina au hajulikani, watu hawamjui katika huduma yake. Lakini kumbe Mungu anataka amtambulishe kwa ajili ya kile ambacho anataka kukitumia zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kumsikiza Roho Mtakatifu tunapofanya maamuzi. Kwa kuendelea kumalizia tunaenda kwa hapa, alikuwa anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:24. Mbona kama naona kama nilio nyingi sana. Anasema basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Anasema bali kwao waitwao ambao ni Wayahudi na Wayunani ni Kristo. Anasema nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, bali kwao waitwao, anasema ni Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ni ile ile kwamba nilikuwa nazungumzia Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu, kwamba Kristo, Yesu Kristo, kwamba tunamhubiri Kristo kwetu ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Kwenye kitabu pia cha Yohana 15:26 ambao ndio nilikuwa nishazungumzia, anasema lakini huyo ajapo nitakayowapeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu atamshuhudia Yesu Kristo. Maana tutapokea hekima ya Mungu ambayo Mungu aliifunua kupitia Kristo kwa njia ya Roho wake. Kwamba tunaposikia au tunapokuwa na namna ya kufanya maamuzi ambayo inasema kwamba hivi Kristo angekuwa na mimi angefanya nini, au Yesu Kristo angefanya nini katika hili jambo. Jambo lingine pia tuendelee hapa, muda umeshaenda. Anasema tuangalie hekima huwa inakaa wapi? Hekima inakaa wapi? Hekima inakaa wapi? Kwenye Mithali 14:33 anasema hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Yaani iko hivi kwamba tunahitaji hekima sawa. Tunahitaji hekima ya Mungu sawa. Tunahitaji hekima sawa. Lakini hekima inaketi kwa mtu mwenye ufahamu. Kwa sababu kama hekima ni namna ya kufanya maamuzi, hauwezi ukafanya maamuzi mahali ambapo hauna tayari ufahamu. Kwa sababu ufahamu, unaweza ukawa na ufahamu wa jambo, lakini lile jambo kulifanyia maamuzi au application au kulitendea kazi ukawa njia panda. Sasa hapo inahitaji hekima. Kwa hiyo msingi wa kwanza lazima uwe na understanding, ujue mambo, uwe na ufahamu wa vitu.
Katika nini? Katika kanisa mjue Mungu. Ufahamu wako ujazwe na maarifa ya Mungu. Ili inapokuja sasa niamue kitu gani, inakuwa ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu unafahamu, una maarifa. Kwa hiyo ukihitaji uwe na hekima, unahitaji nini? Unahitaji umjue Mungu alivyo. Ujue, uwe na ufahamu wa ufalme wa Mungu ulivyo. Uwe na ufahamu wa kanuni zake. Uwe na ufahamu wa namna ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukataka tu hekima na wakati wewe ni mvivu wa kujifunza. Kwa sababu hekima unapokuwa na maarifa zaidi, maana kwamba unapokuwa na maarifa, uwezo wako pia unapopewa hekima unaweza ukachagua kitu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani una vitu vya kuchagua. Sasa wewe ndani hauna vitu vya kuchagua, unataka ufanye maamuzi, utafanya maamuzi kwenye lipi? Ni sawa sawa na hivi kwamba wewe hauja, kwa mfano kama mtu ambaye amesoma labda udaktari au amesoma sheria, cha kwanza amesoma sheria, si ndio? Lakini atumie sheria ipi ataweza akapokea hekima, atumie kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu zile sheria anazo ndani yake. Anazo ndani yake. Sasa wewe kama haujui kanuni za Mungu, ni ngumu sana. Kwa hiyo hekima inakaa ukaa moyoni mwake mwenye ufahamu. Kwenye Mithali pia 2:10 inasema, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatapendezesha nafsi yako. Hekima inaingia ndani ya moyo, inakaa ndani ya moyo. Sasa tuende kwenye njia za kupata hekima. Njia za kupata hekima. Hapo tunasema hekima asili yake ni Roho wa Mungu. Hekima asili yake ni Roho wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu kuna namna pia anaweza akakupa hekima. Anaweza akakupa hekima katika namna hizi. Unaweza kupata hekima namba moja kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Na kwa njia ya maombi kwa haraka haraka tunamwona Suleiman. Suleiman aliomba hekima naye akapewa. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:12 asema, tazama basi nimekufanya kama ulivyosema. Tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hatainuka kama mtu kama yeye. Suleiman alipewa hekima kwa kuomba. Kwa kuomba, kwa sababu alisema nikupe kitu gani? Kitu gani ambacho unataka nikupe, baada ya kutoa sadaka nyingi. Lakini pia kingine kwenye kitabu cha Yakobo 1:5 anasema, lakini mtu kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, na wala akemei, naye atapewa. Mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua. Dua ni maombi mahususi, kwamba naenda mbele za Mungu naomba hekima. Dua ni maombi mahususi. Naenda mbele za Mungu naomba fedha kiasi fulani. Hiyo inaitwa ni dua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aombe dua kwa Mungu, kwamba nenda mbele za Mungu mwambie Mungu ninaomba hekima. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuomba. Lakini pia kingine, hekima tunaweza kuipata kwa kusikia mafundisho na mashauri yenye hekima. Kwenye Mithali 19:20 anasema, sikiliza mashauri upokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Sikiliza mashauri upokee mafundisho. Anasema upate kuwa na hekima siku zako zote. Kwa mafundisho yanatuhekimisha. Yanatuhekimisha. Na pia kingine kwenye kitabu cha Mithali 13:20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumiwa. Unapoenenda na wenye hekima, unaweza ukajua namna wanavyofanya maamuzi. Unaweza ukaona namna wanavyofanya maamuzi. Ile namna ya kuona wanavyofanya maamuzi, na wewe pia unaweza kufanya maamuzi kama wanavyofanya wao. Unaposikia mafundisho ya namna ambavyo Mungu aliamua jambo fulani, Mungu kwenye situation fulani alifanya nini? Kwa sababu Mungu anachokifanya katika situation fulani, ile kwa wana wa Israeli, ile kwa watumishi wake, ile ndo maamuzi yake. Kwa hiyo unapoona namna ambavyo alifanya maamuzi Mungu, ile namna ya kuona mara nyingi inakuhekimisha. Kwa sababu hekima haifundishwi kwamba sasa hivi tutasoma somo la hekima. Hekima ni ile uwezo ambao unakuja kwa kuona namna ambavyo mtu anaamua, namna ambavyo anaamua. Kwa sababu katika maamuzi ya maisha haya Tunaweza tukaamua mambo mengi, yaani unaweza kuamua vile ambavyo unaona au vile ambavyo unajua au vile ambavyo umevijaza moyoni mwako, kwa sababu unaweza kuwa na maarifa mengi, unaweza kuwa unajua mambo mengi. Kwa mfano pale mpiga kinanda anajua kodi nyingi, si ndio? Anajua zile kodi nyingi E, F, G nini nini, anazijua zote, anajua kuzipiga. Lakini mtu anapoimba kwenye hii mic, asipojua nimpigie key gani, anaweza kawa anajua. Sasa ile namna ya uchaguzi wa, tunasema huyu mtu anapendeza, yani alichokiamua ni kitu sahihi, kwamba kimemechi na ile scenario, kimemechi au Kiingereza, ukishaanza kwenye Kiingereza ukaja kwenye Kiswahili, kimeendana na lile hitaji la mwimbaji. Kwa hiyo hata sisi hapa tutasikiliza, tutafurahia wote. Kwa nini? Kwa sababu ile key aliyochagua. Sasa anawezekana anajua key nyingi, lakini ile kwamba anajua key nyingi, anajua kupiga key nyingi, asipochagua key ambayo ni sahihi, tunasema huyu mtu hajui kupiga kinanda, si ndio? Hajui kupiga kinanda, anapiga kitu gani, si ndio? Kwa hiyo haijalishi unajua vingapi, kama hutafanya maamuzi sahihi hautafanikiwa, na watu watasema huyu mtu ni. Kwa hiyo tunarejea pale pale kwamba hekima ni muhimu sana, tunahitaji hekima sana. Tunaipata kwa njia ya kuomba pia. Kwenye njia nyingine pia tunamalizia, kuna kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kufanya nini? Kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani unapofanya maamuzi ukiwa ndani yako unauchukia uovu automatically. Yaani mara nyingi utajikuta unafanya maamuzi yenye hekima. Utajikuta unafanya wala hauta compromise, wala hauta sita sita kwamba mimi nikifanya hivi hii sio haki. Kwa hiyo kuna kumcha Bwana. Biblia kwenye kitabu cha Ayubu 28:20 anasema basi hekima yatoka wapi? Anasema na mahali pa ufahamu ni wapi? Kisha nikamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni namna unavyochukia uovu. Kwa nini tunahitaji hekima? Kusudi la hekima ya Mungu ni nini? La kwanza ni utumishi. Mungu anakupa hekima kwa ajili ya utumishi. Mungu anakupa hekima kwa ajili ya kuitumia katika utumishi. Katika utumishi. Na nikisema utumishi ni neno kubwa sana, ni neno pana. Utumishi sio kanisani tu. Utumishi sio kanisani peke yake. Unapata hekima ya Mungu pia katika uitumie katika maeneo mbalimbali. Kwenye kitabu cha Kutoka 36:1 anasema bali Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote ya huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Kuna namna alielekeza kutengeneza patakatifu kwa Bwana katika zama zile za Musa. Kuna watu walikuwa wamewatia hekima ili waweze kufanya ile kazi ya ufundi stadi, au watu wawili. Anasema aliwatia hekima. Kwa hiyo ukiwa na hekima ya Mungu unaweza ukaitumia pia katika nyanja mbalimbali. Kingine pia utumishi, lakini pia kuthibitisha uweza wa ufalme wa Mungu. Anasema ili sasa kwa njia ya hekima, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Umeona, kwa njia ya kanisa Mungu anategemea kwamba sisi kama kanisa hekima ya Mungu ijulikane. Ijulikane kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu ijulikane. Yaani hekima ndio inatofautisha na watu wengine. Hekima inatofautisha na tunaweza wote tukawa tuna maarifa sawa, lakini namna ya kufanya maamuzi, mtu mwenye hekima anatofautiana. Kwa hiyo wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wote wameenda katika shule ile ambayo wamewekwa pamoja na watu wengine. Lakini wale walionekana bora kwa nini? Kwa sababu ya hekima ya Mungu. Hekima inatofautisha. Mna degree wote sawa, mna diploma wote sawa, mna elimu wote moja sawa, mmesoma wote sawa, mna credit, mna GPA pengine wote sawa. Lakini inapokuja kwenye kufanya maamuzi, mtu mwenye hekima anatofautisha. Anatofautiana na mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chake au uwezo wake kufanya maamuzi ni wa tofauti. Kingine pia dalili za mtu mwenye hekima, yani somo ni refu. Kwanza utamka maarifa, naomba nizitaje. Utamka maarifa vizuri. Sema ulimi wa mwenye hekima utamka maarifa vizuri. Baki kwamba anaweza kaelezea kile ambacho anakiamua. Lakini pia ana nguvu ya kuzuia uharibifu na kujenga. Kwenye kitabu cha Methali 24:5 anasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Kwa hiyo hekima inampa mtu nguvu, inampa mtu nguvu. Kwenye kitabu pia cha Mhubiri 7:19 anasema hekima ni nguvu, anasema hekima ni nguvu zake mwenye hekima. Hekima ni nguvu zake mwenye hekima. Pia mtu mwenye hekima, dalili za mtu mwenye hekima, anasema ya kwanza utamka maarifa vizuri, ya pili ana nguvu ya kuzuia uharibifu na kujenga. Kwa hiyo kujenga, anasema nyumba ya hujengwa na hekima na kwa ufahamu huthibitika. Mtu mwenye hekima anaweza akajenga sehemu kuna mambo, yani anaweza akajenga mambo, anajenga familia, anajenga familia bora, anajenga. Akikaa sehemu kuna namna fulani anafanya maamuzi yenye kujenga. Anaweza akajenga uchumi, anaweza akajenga, yani akikaa sehemu popote yeye ni mtu ambaye maamuzi yake ni yenye kujenga. Lakini pia hufurahisha wengine. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Anafurahisha wengine kwa maamuzi yake. Lakini pia utatua maamuzi na kuonyesha njia ya majibu. Tukiangalia kwenye habari za kina Daniel, nafikiri nimezielezea hapa. Kina Daniel walikuwa ni wanafanya maamuzi ambayo yana nini? Yanaonesha njia, yanaonesha majawabu. Danieli 1:20 anasema katika kila jambo la hekima na ufahamu alilouliza ufalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga, wachawi na waliokuwa katika ufalme wake. Sasa nihitimishe hivi kwamba tunapofika kwenye sehemu ambapo tunahitajika au tunatakiwa tufanye maamuzi ambayo yanaamua hatima au yanaamua kama tukikosea au kama tukikosea yanaweza katuingiza pabaya. Tunahitaji hekima mno, tunahitaji hekima mno. Unajua kuna maamuzi mengine ni maamuzi tu ya kawaida, japokuwa tunahitaji tu tuwe na hekima ya Mungu katika kila jambo, lakini tuelewe kwamba watu wanakosea katika maamuzi kwa sababu moja, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya kukosa hekima au kutumainia hekima ya ulimwengu huu, ambayo hekima ya ulimwengu huu ni hekima ya ubashiri, ni hekima ya ambayo isiyo na uhakika. Lakini sisi tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Tumtumie Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Alafu atatuongoza katika hekima yake. Mungu anazungumza na sisi leo akitutaka tumtumaini Mungu. Tumtumaini yeye katika maamuzi tunayoyafanya. Tusiangalie namna ya upepo ulimwengu huu. Tusiangalie namna ulimwengu unavyoenenda. Tusiangalie fashion za ulimwengu huu. Tusiangalie taratibu za ulimwengu huu katika kufanya maamuzi ambayo yanaamua hatima za maisha yetu. Iwe kwenye huduma, iwe kwenye kazi, iwe kwenye nini, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na tunahakikishiwa kwamba tunapomtumaini Mungu, tunapomwangalia Mungu, hatutaaibika. Hatutaaibika kwa sababu mtu asipofanikiwa kinachokuja nyuma yake ni nini? Ni kuaibika, si ndio eh? Kuaibika kwamba amefanya jambo hili alafu hajafanikiwa. Yaani kuna aibu. Unajua watu tunaogopa kutofanikiwa kwa nini? Kwa sababu ya aibu. Kwa sababu ya aibu. Lakini kila mtumainie Bwana hataaibika, hataaibika kamwe. Amtegemee Bwana hataaibika. Kwa hiyo tumtumaini Roho Mtakatifu katika maamuzi tunayoyafanya. Sijajua unapita katika namna gani ya kile kitu ambacho unataka kukiamue. Pengine kuna maamuzi unataka uyafanye, lakini bado hujajua namna gani ufanye, uko njia panda. Tulia, mwambie Roho Mtakatifu, Nisaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nisaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu mimi ni mwana wako, nimebeba jina lako. Ninapoaibika mimi, jina lako linaweza likatukana, kwa sababu ninakutumaini wewe, kwa sababu mimi ni mtumishi wako, kwa sababu ninakuamini wewe, kwa sababu watu wananitambua mimi pia ni mtumishi wako. Je, ikiwa nitaaibika, Roho Mtakatifu, naomba nifanikishe kwa ajili ya jina lako, kwa sababu wewe ni msaidizi. Na ndio maana ya msaidizi. Yesu aliposema atatuletea msaidizi, msaidizi maana yake ni kwamba anatuhekimisha, anatuhekimisha. Mungu atubariki sana kwa ajili ya neno lake hili, akatusaidie tukamtumaini yeye, tukamwangalie yeye, akatupe hekima tunayohitaji katika maamuzi ya maisha yetu, katika maamuzi ya kazini, katika maamuzi katika huduma, ndiyo yatatutofautisha. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu ni mpya siku zote. Kwa sababu hekima ya Mungu inafanikisha. Na watu kwa sababu wanapenda mafanikio, tunapofanya maamuzi yenye kufanikisha, maana yake kwamba watu watafaidika na watu watafurahia uwepo wetu. Kama ni kazini, tukifanya maamuzi ambayo yenye kufanikisha, watu watatufurahia, wakuu watatufurahia, watasema kwamba hakika mtu huyu ni mtumishi bora. Kwa nini? Kwa sababu nikimpa jambo hili analifanya katika namna ya kwamba linafanikiwa. Lakini kitu cha kuelewa, sio degree tu, sio maarifa ulionayo kwa kuyasoma shule, ni kwa sababu kuna hekima ya Mungu iliyo ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Tunaamini sasa ya kwamba hekima inatoka kwako. Na ukasema mtu yote aliyepungukiwa na hekima na aombe kwako, kwamba wewe uwezaye kumpa mtu yote kwa ukarimu utampa. Nasi Mungu tunakuja siku ya leo tukitambua kwamba utumishi uliotuweka katika mahali hapa, lakini katika maeneo mbalimbali, tunahitaji kutegemea wewe katika maamuzi. Tusiamue sawasawa na akili zetu, uzoefu wetu, tusiamue sawasawa na ulimwengu huu unavyoamua, au tusiamue sawasawa na umaarufu wa mbinu za ulimwengu huu, bali tukaamue sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Ninakushukuru Mtakatifu kwa sababu neno hili linazungumza na sisi leo, tukutumaini wewe, tukuangalie wewe. Ninakushukuru kwa sababu hekima yako iko ndani yetu. Ifunue hekima yako katika mioyo yetu, ikapate kujaa na kufurika, ili maamuzi tunayoyafanya yakawe ni sahihi na yakawe yenye kufanikisha sawasawa na kusudi lako. Utukufu na heshima Baba na kurudishia kwa ajili ya jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Haleluya. Haleluya. Ninakupenda we Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninakupenda we Yesu. Haleluya. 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 Ninakupenda. Ninakupenda. Haleluya. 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 Ninakupenda. Ninakupenda. Yeye. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nakupenda sasa nakupenda Bwana,